Siku ya 27 tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 6 ya 37, msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Kwaresma inatuomba kuacha hukumu, kuhukumu wengine, kuangalia wengine bila kujiangalia sisi wenyewe. Na hii Kwaresma inatualika kuchagua huruma. Tunapowahukumu wengine, tunajichukulia nafasi ya Mungu ambaye yeye peke yake ndiye ana mamlaka ya kutuhukumu sisi viumbe vyake. Lakini mnajua ni kwa jinsi gani tunawahukumu wengine, namna wanavyotenda, namna wanavyosali, hata namna walivyovaa tunawahukumu. Hivi sisi ni nani? Na je, wengine hawatuhukumu sisi? Na kwa nini tunawahukumu wengine hivi? Kwa nini? Ndiyo maana hata majungu yanakuwepo katika jumuiya zetu, jumuiya za familia zetu, nyumba zetu za kipadre, nyumba za watawa, kila mahali unakuta tuna majungu, na majungu hayajengi bali yanabomoa. Kuna mtawa mmoja aliwahi kuniambia kwamba yeye akiwa mahala akaona labda watawa wenzake wanamsengenya mtu mwingine, au akakuta kikundi cha watu wana majungu, yeye huwa anakaa kimya na kimoyomoyo anamwombea huyo mtu au hao watu wanaowahukumu wengine. Nadhani ni fundisho kwetu. Kwaresma inatuomba kuacha hukumu na kuchagua huruma. Hebu tafakari leo katika maisha yako, ni watu wangapi ambao umekuwa ukiwahukumu waziwazi au ukiwahukumu kimoyomoyo? Mtakatifu Isaac wa Ninawi anasema hivi, anayemwona ndugu yake kwa macho ya huruma humwona Mungu akitenda kazi. Kazi ya kufanya leo ni hii: acha hukumu moja uliyoizoea. Fikiria hukumu moja ambayo umeizoea kuwahukumu watu, hata moja. Tuanze na moja, alafu mwombe Mungu iache. La pili, kama kazi ya kufanya, ombea mtu ambaye umekuwa ukimhukumu kimoyomoyo au hata waziwazi. Tuombe. E Baba wa rehema, uniondolee moyo wa hukumu, nifundishe kuwa mpole, mvumilivu na mwenye huruma kama ulivyo wewe. Nisaidie kuona wengine kwa macho yako na kuishi upendo unaoponya badala ya maneno yanayojeruhi. Amina. Tukutane kesho kwa dakika 3 za Kwaresma.
Uongozi wa shule ya St. Mary's Mihayo Tabora inayomilikiwa na Kanisa Katoliki unaotangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2026 2027. St. Mary's Mihayo Secondary School ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana yenye mazingira mazuri na ya kisasa kwa mwanafunzi kujifunzia. Shule ipo katikati ya mji wa Tabora mkabala na benki ya NMB. Tahasusi ama combinations zilizopo St. Mary's Mihayo Secondary School ni kama ifuatavyo: PCB, PCM, CBG, HKL, HGK, HGL, HGE, EGM, EBUAC na DKL. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0755812441 au 0754825218 au 0621910412. Elimu bila maadili ni kazi bure. Karibu St. Mary's Mihayo Secondary School, Tabora.